Afariki akichimba kaburi mkoani Geita. Kijana Peter Simon mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa mtaa Mkoani katika halmashauri ya mji wa Geita mkoani Geita, amefariki ghafla wakati akishirikiana na wenzake katika kuchimba kaburi la mwanamke aitwaye Elizabeth Kalam waliyekuwa wakiishi naye mtaa mmoja. Mmoja wa mashuhuda waliokuwa wakishirikiana katika kuchimba kaburi hilo amesema ulipofika muda wa kupumzika ili mwingine aendelee na kazi ya uchimbaji, kijana huyo alianguka hata kabla hajatoka ndani ya kaburi. Ni kama ghafla kuna kitu kilimshika akaishiwa nguvu. Kwa haraka tukajua labda ana tatizo la kifafa. Tukamtoa tukamweka nje kidogo pembeni, tukaambizana kuendelea kuchimba, huenda ana tatizo la kifafa. Lakini kwa dakika kadhaa tu, yani ni kitu kama dakika moja, yule kijana kwenda kumwangalia tena akawa ameshabadilika, shuhuda alisema. Kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya halmashauri ya mji wa Geita Dr. Thomas Mafuru amethibitisha kifo hicho akisema kijana huyo alikumbwa na shambulio la moyo. Ni shambulio linaloweza pelekea mtu kupoteza maisha kama akiwa mbali na wataalamu na kumsaidia. Mtu hupata maumivu makali ya kifua, hasa hasa upande wa kushoto, yanakuwa yanaambatana na kifua kubana. Kwa hiyo inapelekea anashindwa kufanya chochote. Ndicho kilichopelekea umauti wa kijana huyo ambaye alifariki wakati akichimba kaburi mkoani Geita.